Utafiti wa Wizara ya Afya nchini umeonyesha kuwa takriban watoto 134,000 huzaliwa mapema kila mwaka, huku takriban watoto 33,600 wakiaga dunia kutokana na matatizo ya kiafya yanayohusishwa na kuzaliwa mapema. Utafiti huo pia umefichua kuwa watoto 21 kati ya 1000 waliozaliwa mapema huaga dunia, huku wengine wakiwachwa na ulemavu wa kudumu. Wizara hiyo sasa ikijitahidi kuimarisha huduma za afya kwa watoto kote nchini kupunguza vifo vya watoto wachanga.
We are discussing with all those that are involved with budgeting. You have also seen some of our pediatricians across the counties having engagements with the county governments, with the Council of Governors, and that's what we are doing.
There's the purple book known as the Mother Child Handbook, one of the most famous books that we have. And we have been able to revise it from the 2020 handbook. It has new information that is key for premature babies.
We will also have an expansion of our biomedical workshop at Murang'a County Referral Hospital, which we know it is very key in ensuring that the biomedical equipments that we use, the technology that we need for our preterm babies to survive, will be available, they will be repaired on time, and to ensure sustainability of these equipments at Murang'a County Referral Hospital.
Siku expect kuzaa mtoto akiwa na hiyo kilo. Nili expect mtoto mkubwa, and being that hatukuwa nini, tuko prepared bado kupata mtoto. Sasa haikuwa rahisi juu pale hospitali ungepata saa zingine wanataka dawa, hamna hiyo pesa.